Kile ambacho tunaita baraka, blessings, kile ambacho tunakimbizana nacho kuweza kukitafuta, sio kile ambacho ni baraka. Haleluya! Watu wengi tumetafutana na magari, tumetafutana na manyumba, tumetafutana na mali, hizo ndizo tunaita baraka. Haleluya! Lakini tumesema kwamba baraka ni maneno ambayo ikitamkwa, haleluya, maisha yako lazima itaweza kubadilika. Haleluya. So kile ambacho tumekuwa tukiita ni baraka ni matunda ama ni product, kile ambacho kinapatikana after Mungu ameachilia maneno. Na tukasema ukitaka kuelewa baraka vizuri, lazima uwe unaelewa laana. Because hata laana si kitu unaweza shika, si kitu unaweza ona, ni kitu maneno inasemwa na maisha yako inaanza kuharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. So tukasema blessing, it is the anointing and the power from God to multiply. Hallelujah. It is the anointing and the power from God to multiply. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na tukakuja tukasema ya kwamba it is to be empowered by God to succeed through or by his words. It is to be empowered by God to succeed through or by his words. Hallelujah. Tukasema pia blessings is a special favor from God that is intended to end in prosperity and success. It is a special favor from God that is intended to end in prosperity and success. Hallelujah. Na mwisho tukasema there are words that when spoken to a person, they will have an impact in his or her life, giving him or her the ability to do, the ability to be, the ability to become, the ability to receive. Hallelujah. And the ability to get. Maneno ambayo ikitamkwa katika maisha yako inakupatia uweza. Haleluya. To do, kuweza kutenda, to be, kuweza kuwa, to become, kuwa, to get, kuweza kupata, and to receive, kuweza kupokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Then tukakuja kwa sources of divine blessings. The sources, mahala ambapo inatoka, unaweza kuzipata. Tukasema kwamba God is the main source. God is the main source, directly or indirectly. God is the main source. In the Old Testament aliongea na watu kina Abraham, aliongea na wao kina Moses, aliongea na wao. Haleluya. Direct. Na sasa anaongea na watu, na aliongea na watu kupitia the priest na makuhani. Na that point ndio nikuuliza, nikakuuliza uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na wachungaji uko namna gani? Mungu anapoongea ataongea laana ama ataongea maneno ya baraka katika maisha yako? Your relationship with God through his servants, ataongea baraka ama ataongea laana? Na hapo ndio nilikuwa nawaambia ninawatuma kwa sababu ya siku ya leo. Kila mtu amejiangalia, amejichunguza. Hao wachungaji tumepelekana nao namna gani? Mahala ambapo nilikuwa kabla sijakuja PCC na hata bado nikiwa PCC, uhusiano wangu na mtumishi wa Mungu, uhusiano wangu na Mungu kupitia mtumishi wake umekuwa namna gani? Kuna uwezekano ninateseka, ninaumia kwa sababu Niko chini ya laana kwa sababu ya kitu nilikisema, kitu nilikipinga, kuinuka niliinukia mchungaji, maneno nilirusha. Haleluya. Sikuzaliwa nikakuja direct kuwa mchungaji, nimepitia pitia zaidi ya miaka 18 ndio nifike hapa. Nikawa mshirika, nikaanza kuwa viongozi kutoka chini nikipanda hivi. So kile ambacho ninaongea kuhusu wachungaji ninajua I was there. Ninajua. At times tunajaribiwa kuanza kupingana na wachungaji. I was there. Nilikuwa pale. Tunajaribiwa kuanza kupingana na wao. Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Pahali pale ulitoka, Catholic yenye ulitoka, ACK yenye ulitoka, Independent PCA na Pentecost wengine yote ambapo ulitoka, kulikuwa na wachungaji, kulikuwa na watumishi wa Mungu. Mliachana namna gani? Walikuwa na lianga, walikuwa na huzuni kwa sababu yako, ama ni kufurahi? Walikuwa na furahi. Through his servants or priests. Then tukakuja tukaongea kuhusu another source. Haleluya. Kupitia wazazi wetu ambao wametuzaa. Haleluya. Wazazi wetu ambao wametuzaa. Wazazi wetu ambao wametuzaa. Uhusiano wako na huyo mama na huyo baba ambaye alikuzaa. Haleluya. Uhusiano na huyo baba yako na mama yako ambao hata hakuwa anavaa kiatu. Haleluya. Kwa sababu yako, ili uweze kuishi maisha mazuri, uweze kusoma. Sasa umemaliza masomo, umeajiriwa, uko Nairobi, wazazi wako kule nyumbani. Uhusiano wao na wewe uko namna gani? Wanapokufikiria wanafurahi ama ni kulia wanalia? Mungu anapoangalia uhusiano wako na mzazi, ni kitu gani ambacho ataachilia? Ni laana ama ni baraka ataachilia katika maisha yako? Huyu mzazi ambaye alikuwa amerarukiwa, alikuwa anachekelewa, nguo zilikuwa zimejawa na viraka, ni kwa sababu yako. Amefanya kazi ya kulima, amefanya kazi ya kuchota maji, hakuna kazi hajafanya. Hata mkiwa shuleni mlikuwa mnachekelewa, watoto walikuwa wanawacheka kwa sababu ya umasikini ambao ulikuwa. Lakini uko hapa, mzazi yako nyumbani, uhusiano wako na yeye uko namna gani? Maana uhusiano wako na mzazi wako unaweza itisha baraka ama uitishe laana. Ni lini alivaa kiatu yako? Ni lini alivaa kadress kako? Ni lini aliona ulitetemesha hiyo simu yake na ka M-Pesa? Mara ya mwisho kumpigia ni lini? Kwa sababu niliwaambia kuna wengine hata huwa wana block wazazi wao. Nishaiona block mzazi wake, unamuuliza nini, anakuambia huyu ni kusumbua tu anasumbua, huyu ni pesa tu anaitisha. Mzazi. Haleluya. Uko unateseka, uko unang'ang'ana katika maisha, lakini shida ni kwa sababu ya huyo mzazi. Unahitaji tu kurejea kwake, tengeneza uhusiano wako na yeye, aongee maneno, maisha yako iweze kubadilika. Na hapo ndio niliwaambia kuna vitu zingine hata ukitoa sacrifice ya milioni 1 uniletee hapa, wacha nikwambie, kuna vitu zingine hiyo sacrifice yako haitaweza kuondoa. Kuna laana haitaweza kuondoa. As long as uhusiano wako, relationship yako na huyo mzazi haiko sawa. Na nikawaambia tunahitaji tiles, lakini hata ukikuja utuwekee kanisa yote tiles, lakini uhusiano wako na mama yako hauko sawa, haitakusaidia. Badala ya kutuwekea tiles, enda utengeneze uhusiano, kuja uweke tiles. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio nikakutuma nikamwambia enda uangalie Jichunguze, muangalie tumekuwa tukihusiana namna gani na huyu mama yangu na huyu baba yangu. Napanga programs za Disemba, mama yako hayuko pale, na unajua hayuko kazini, amezeeka, hakufurahia maisha sababu yako. Haleluya. Hakuweza kuinvest sababu yako, ako pale hana msaidizi. Lakini kwa nyumba jioni mnaongea na mke wako, mnacheka vile mtaenda beach Mombasa, vile tutaenda Uhuru Park, tukazunguke na zile vitu zinazungushanga watu pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Na watoto wetu tunawapatia ice cream na kuchora wanachorwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni Christmas. Lakini mzazi wako hana kitu cha kukula. Na uko pale pale unajienjoy ukionyesha watu vile uko na pesa. Bwana asifiwe. Mungu anapokuona pale, haleluya, ni laana ataachilia. Utatoka Uhuru Park ukuje 31st, tuombe sana, tuseme hii maneno hapa tena. Lakini badala upate hii Januari, hiyo kazi yako inaisha, ya mke wako inaisha. Na umerukisha mwaka ukiomba, ulikuwa umepasta, lakini kazi inaisha kwa sababu ya mzazi. Haleluya. Sema sio mimi. Haleluya. Sema sio mimi. Bwana asifiwe. Fikiria uhusiano wako na huyo mzazi. Kuna vitu mimi sina uwezo wa kukufanyia, ni wewe mwenyewe. Haleluya. Sitakudanganya nikwambie hii laana nitaiondoa. Sitaweza kuiondoa pasipo wewe kutenda sehemu yako. Mungu hataiondoa hata ukilia. Mungu hataiondoa. Machozi yako haiwezi ng'oa hiyo laana. Ni kupenda ndio kutang'oa. Ni kumrudia ndio kutang'oa. Mzazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu tukaongea last Sunday, tuliongea kuhusu ndoa. Your spouse, mke wako na mume wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kasema kwamba your relationship with your spouse zinaweza kuwa baraka zako ama zisiweke zikiwa hai. Your relationship. Haleluya. Kwa maana Mungu aliwaumba mume na mke. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwanaume na mwanamke, na akatamka kwao wote wawili. Haleluya. Bwana asifiwe. Endeni. Haleluya. Maandiko yanasema akawabariki na akawaambia endeni. So hizo baraka ambazo waliachilia zilikuwa zao wote wawili. Haikuwa ya mzee, haikuwa ya mama, ni yao wote wawili. Haleluya. So kumaanisha kwamba ukiondoka hizo baraka haziko tena. Haleluya. Bwana asifiwe. So you can be a blessing to one another or cause a curse to one another. Unaweza kuwa baraka kwa mke wako ama kwa mume wako, ama usababishe laana kwake, kulingana na vile ambavyo mnahusiana katika ndoa. Si kitu ya kuchezea, ni Mungu alitengeneza. Tunaweza chezea mambo zingine zote, lakini kile Mungu ameordain, alikuwa mwanzilishi. Ukimchallenge utakufa. Hauwezi pigana na Mungu. Try, jaribu. Haleluya. Bwana asifiwe. Takumaliza. Vita ya Mungu hata shetani hakuweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi. Yeye alijua hauwezi kumkosoa. You cannot. Hauwezi kumkosoa. Hauwezi kumkosoa Mungu. Utajibebea laana na hautakuwa na wakulaumu. Bwana asifiwe.
Andiko inasema kwamba yule ambaye anapokea mke anapokea kitu kizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Na zaidi ya hiyo inasema ya na nini? Yes, favor. Haleluya. Favor kwa sababu ya kupata mke. Haleluya. Bwana asifiwe. So ukiondoka hiyo kibali hauendi nayo. Bwana asifiwe. Inabaki na yeye. Genesis 25:21. Wakati Rebeka hakuwa na mtoto, maandiko inasema kwamba bwanake ndiye aliintercede kwa niaba yake, akaitisha hizo baraka, na Rebeka akaweza kupata mimba. Haleluya. Mzee ndiye aliweza kuitisha, ndiye aliweza kujibu hizo baraka, mama akaweza kupata mtoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapo ndio niliwaambia vijana majenzi wetu, fikiria sana. Fikiria sana kabla hujajiingiza mahala hapa. Omba na usikie vizuri sana. Ujue huyu ambaye tunaanzana na yeye tutapelekana mpaka mwisho, mpaka tukufe, hata uzeeni wetu, hata wakati macho itapotea. Yangu na mama Shiko haiwezi potea. Tumezeeka mpaka macho. Hapana, yetu na mama Shiko. Haleluya. Wewe kama unataka yako ifike hapo, shauri yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata ikifika wakati ule, haleluya, tunatembea hivi, haleluya, tunatembea hivi, tumezeeka, bado jina haitabadilika, itakuwa namuita babes. Haleluya. Ni kweli Williams? Yes. Haleluya. Sasa huku kwa mama Shiko kumepondeka, kwangu kumepondeka, lakini bado ninaona babes. Haleluya. Ninaona babes bado, na huwezi nikatua hapo, huwezi nitoa hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati hata kuoga sidhani kama tutakuwa tunaoga sana mama Shiko. Siku na huku litafika hata mwisho siku kumwambia ingie kwa karai, anafaa kuoga tu sana akienda church. Na Wednesday kama kuna fellowship. Simsumbue sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini bado mama Shiko tukifika pale bado utakuwa nakuita babes. Haleluya. Utakuwa babes. Sababu sitaki hizo baraka ziondoke. Haleluya. Sitaki zikae mbali na mimi. So kijana, fikiria sana. Chris, fikiria sana. Fikiria sana. Haleluya. Kabla hujaenda kwa, nitasema nani sasa? Usiinue mkono tu nikuseme. Niseme nani? Niambie niseme nani? Yeah. Amen. So Chris, kabla uende kwa Brevin, of course Brevin akamaliza. Fikiria sana. Huyu jamaa tutaenda naye kweli. Tutamalizia naye vizuri. Ama atafika mahali kiburi kimuingie. Bwana asifiwe. Atafika mahali kiburi kimuingie. Bwana asifiwe. Haleluya. So fikiria sana. Bwana asifiwe. Aliangalia huyo mtumishi. Hapo huwezi toka. Leo hawezi toka. Hapo mnaenda mpaka mzeeke. Haleluya. Ili muendelee kuenjoy hizi baraka. Hakuna kutoka hapo. Hata kuwa kubaya namna gani. Si mlisema vows? Hata wakati wa nini na nini. Alafu uende uchallenge Mungu. Utakipata. Sitaweza kukutoa hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen mzuri. Bwana asifiwe. Yes, sema tutazeekea kwa ndoa. Hatuachani ngo. Sema hivyo mama yangu. Hatuachani ngo. Bwana asifiwe. Haleluya. Denu apataye mke anapata kitu mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha tupige kwa benefits kwa haraka. Alafu sasa tuweze kumalizana na hii. Haleluya. Benefits. Of course, hindrance ni disobedience. Siwezi ongeza kitu kingine hapo. Haleluya. Hindrance to Divine blessings. Sio hata tuweze sema kitu kingine ni disobedience. Kutotii, hiyo ndio hindrance pekee. Kutotii neno la Mungu. Na ina attract, ina provoke laana kutoka kwa Mungu. Disobedience. Hiyo ndio hindrance pekee yake. Kutoamini kwa ndoa, kutoheshimu watumishi wake, kutoheshimu wazazi, hiyo ni kutotii. Haleluya. Na kile ambacho tunapokea ni laana direct kutoka kwa Mungu. Wacha niwaambie hivi, kuna vitu zingine ambazo sisi kama wazazi hatuwezi fanyia watoto wetu kwa sababu ya kuwapenda. Haleluya. Hatuwezi walaani watoto wetu. Lakini wacha nikwambie, kuna kitu utanifanyia mimi kama mzazi nikose kukulaani, lakini Mungu akulaani. Unafaa kujua hivyo. Haleluya. Mungu yeye mwenyewe akulaani. Bwana asifiwe. So faida za divine blessings ni gani? Faida ni gani? Bwana asifiwe. Ili tuzitamani hizi baraka kutoka kwa Mungu ni gani? Number one, they bring prosperity. Zinaleta ustawi. They bring prosperity in one's life. Wakati Mungu amenena hayo maneno, haleluya, prosperity inapatikana in your life. They bring prosperity in your life. Kwa haraka neno tuwekee Psalm chapter 1 and verse 1 to verse number 3. They bring prosperity in one's life. Hauwezi nenewa baraka na Mungu na ukabaki vile, lazima kutakuwa na ustawi. Prosperity itakuwa katika maisha yako. Prosperity itakuwa katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema namna gani? Blessed kuanzia nini verse number 1. Blessed, tusome kwa nguvu. In the step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Tuendelee. But whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. Verse 3. That person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Hallelujah. Whatever they do prospers. Chochote ambacho wanakifanya ustawi unapatikana kwa sababu Mungu amenena baraka juu ya maisha yao. Haleluya. Ninakuambia siku ya leo Mungu anene baraka upya katika maisha yako. Prosperity ipatikane katika jina la Yesu Kristo. Jeremiah 17 and verse number 7 to verse number 8. Jeremiah 17 verse 7 verse number 8. Hallelujah. Verse 7, verse number 8. Inasema lakini, but blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Tuendelee tena. They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruit. Hallelujah. Bwana asifiwe. Another point, they produce fruitfulness and multiplication. Another benefit of divine blessings, they produce fruitfulness and multiplication. They produce fruitfulness and multiplication. Genesis chapter 1 verse 26 to verse number 28. Mahala ambapo nimetoka kuongea, wakati Mungu aliwaumba Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke na akawaambia enendeni. Haleluya. Enendeni. Genesis chapter 1, 26, 28. So they produce fruitfulness and multiplication. And in Genesis chapter 9 and verse number 1. Genesis chapter 9 and verse number 1. Then God blessed Noah and his sons, saying to them, "Be fruitful and increase in number and fill the earth." Hallelujah. God blessed them. Hakuna kitu unasikia Mungu aliwapatia, ni maneno alitamka. Haya maneno akawaambia, be fruitful and increase. Hallelujah. Naomba Mungu akaweze kutamka hiyo maneno katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Divine blessings, they bring wealth without sorrow. Inaleta utajiri ambao hauna huzuni, hauna kilio. Kuna watu ambao ni matajiri lakini wanaishi kwa hofu, wanaishi kwa kilio na kujificha. Bwana asifiwe. Ni matajiri lakini maisha yao ni huzuni, ni hofu, ni kilio, ni hasira. Sio kama ushaikutana na watu kama wale. Ako na pesa, yaani boss wenu ako na pesa, lakini akiingia kazini anarusha matusi. Unashindwa ni nini? Na ni mtu ako na pesa mingi kabisa. Haleluya. Ni kwa sababu ya mahala ambapo hizo baraka zilitoka. Haleluya. Kwa sababu zikiwa zimetoka kwa Mungu, hicho kilio na huzuni na hizo hasira haziwezi kupatikana. Na hizo ndio baraka ambazo tunataka tupokee katika jina la Yesu Kristo. Proverbs 10 and verse number 22, New King James Version. They bring wealth without sorrow. Proverbs 10:22, New King James Version. Hallelujah. Nasema namna gani? The blessing of the Lord makes one rich, and he adds no sorrow with it. The blessings of God zinafanya mtu akuwe tajiri. Haleluya. Zinafanya mtu akuwe tajiri na hazileti, haziongezi huzuni juu ya hiyo utajiri. So ikiwa wewe ni tajiri, ikiwa umeajiriwa na uko na pesa na uko na huzuni na uko na kilio, uko under attack, fikiria hizo baraka zimetoka wapi? Haleluya. Because kulingana na neno la Mungu, hizo si baraka zake. Zake hazina kilio, hazina huzuni. Haleluya. Point number 4. They become a generational inheritance. They become a generational inheritance. Zinafanyika kuwa urithi wa kizazi. Urithi wa kizazi. Kumaanisha kwamba zile baraka ambazo unapokea sasa hivi, watoto wako watazikulia. As long as watafuata njia zako, watakuwa waaminifu kama wewe, hizo baraka watazikulia, zitawaandama, watarithi hizo baraka. So baba na mama ambao mko hapa, angalieni baraka zenu mnatoa wapi? Because ikiwa ni laana, hiyo ndio watoto wako watarithi. Kuna watu ambao tuko chini ya laana ya wazazi. Kuna watu ambao tunaadhibiwa kwa sababu ya wazazi. Tuko chini ya laana. Tuambie Lamentation chapter 5 and verse number, is it 7 or 17? Big 7. Kisema kwamba wazazi wetu walitenda dhambi na sasa hawako. Sasa tuko tunaadhibiwa ni kwa sababu yao.
Walitenda dhambi hawako. Tuko tunaadhibiwa kwa sababu yao. Tuko tunateseka kwa sababu yao. Laana zao ziko zinatutesa sasa. So kuna mtu ambaye uko hapa, wewe hauna shida yoyote, lakini ni laana uliweza kurithi kutoka kwa wazazi wako. Haleluya. Na lazima uweze kujing'oa mahala pale. Bwana asifiwe. Lazima uweze kujing'oa pale. Wengine ni laana za kikabila. Haleluya. Bwana asifiwe. Laana mambo ambayo Wakikuyu wamekuwa wakitenda, alafu Mungu anawalaani kwa sababu ya tabia zao. Wengine ni za Ujaluo, wengine ni Waluo. Waluhya, si Waluo, Waluhya. Na Wakisii na Wakamba. Na nikamwambia hapa lazima Ujaluo utaisha. Hapa lazima Ukikuyu utaisha. Hapa lazima Uluhya utaisha, Ukamba utaisha. Haleluya. Zile vitu ambazo Wakikuyu mimi nikiwa mmoja wao wanazifanya zinakuwa laana, lazima nitaweza kutoka ndani ya huyo Mkikuyu. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, tabia zangu ziwe kama za Kristo. Lakini si kitu inafanyika, wanauliza haya, huyo reverend ni mkabila gani? Sema ni Mkikuyu, anasema no wonder. Haleluya. Huyo mtu ni Mluhya, no wonder. Huyo mtu ni Mjaluo, ni Mkamba, no wonder. Lazima tutoke mahala hapo, lazima tukataane na hizo laana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu hatutafanya, kuna vitu hatutafuata. Sasa hivi unasikia vile tunainukia Wakikuyu wakijaribu kuturudisha pale kwenda kuamsha miungu iliyokufa. Haleluya. Mungu iliyokufa. Kiama kiama. Wanaturudisha mahala ambapo tulitoka. Haleluya. Tunapinga, tunakataa. Kama hiyo itanifanya kunikataa nisikuwe Mkikuyu, na sisi nisikukue, nisikuwe Mkikuyu. Kama ndio itanifanya boni. Haleluya. Wacha nikuwe Mkristo. Kama hiyo ndio itakufanya usikuwe Mluhya, wacha Uluhya ukae. Haleluya. Yale mambo ambayo walitenda na wanatenda haimtukuzi Mungu, ni laana inaleta. Lazima tuweze kuondoka huko ndani. Lazima tuweze kubadilishwa. Haleluya. Ile imani ambayo wako nayo ambayo haimtukuzi Mungu inaenda kinyume na neno la Mungu. Hiyo imani kataana nayo. Hizo mila kataana nazo. Mila zinatuua, mila zinawaua, zinawamaliza, zinawapeleka jehanamu. Kataana nazo. Ikiwa ukikatana na mila ya mama yako na ya baba yako, utashikwa. Wacha ushikwe na laana kwa sababu ukatana na hiyo mila ya shetani, ya kishetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa tutakuwa na shida. Kwa hii kanisa tutakuwa na shida. Sababu mimi kuna vitu sita endorse. Sita endorse. Hata kama mila yenu haioni kama si shida, sita endorse. Naongea nikiwa juu ya madhabahu, siwezi endorse. Haleluya. Hatuwezi endorse. Hatuwezi endorse. Haleluya. Hatuwezi endorse. Iwe ni sister yangu, iwe ni ndugu yangu, iwe ni mke wangu Mama Shiko, sita endorse. Utaenda uishi kwa hizo mila, uhubiriwe na hizo mila, uombewe na hizo mila, lakini mimi sita endorse. As long as niko mchungaji kwa hii kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. So they come generation inheritance. Tunataka watoto wetu waanze waweze kurithi. Ni vibaya sana kijana ukiwa na miaka 70 ni kulia unalia kwa sababu ya mtoto wako. Baadaye usherekee mtoto wako amekukujia na vitu vingi na ni zile wewe mwenyewe ulisababisha, ulizitenda ukiwa kijana, sasa zinarudia. Unashikwa na pressure na sukari sababu ya mtoto, na ungezuia, ungetafuta baraka za Mungu. Sasa ulitafuta laana. Ukufe kabla hujafikisha miaka 20, 120, sio ndio ya Mungu mtumishi? 120. Haujafikisha hapo. Wewe stress zako zinakuwa ukiwa 60 sababu ya mtoto, lakini kurithi amerithi.
Bwana asifiwe. Finally, ya mwisho. Ya mwisho. Haleluya. Ya mwisho. They become a hedge of protection. They become a hedge of protection. They become a hedge of protection in one's life. Haleluya. Maina, nikikupata Mwea ukiwa kwa kiama ya ama tuende kwa sherehe yako nipatane na watu wengine wamevaa manguo zingine hapo, acha nikwambie utakuwa kwa shida mrefu sana. Hizo vitu zinachanganya. Zinachanganya. Ukiwa kwa Mungu kaa kwa Mungu. Hatuwadharau, tunawapenda. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni anko zetu wa huko. Tunawaheshimu sana, hatuwezi warushia maneno. Lakini wewe kwa sababu umemkubali Kristo, epukana na hizo vitu, zitakuletea shida. Zitakuletea shida. Zinaleta shida. Haleluya. Wachana na hizo vitu za uruo, za Wajaluo, zitakuletea shida. Zitakuletea shida. Zitakuingiza kwa laana kwa sababu unajua Mungu. Heri kama unataka kuingia ndani yake uzifanye za kimila kabisa, heri wachane na wokovu, wachana na Yesu. Wachana tu na Yesu na mapema. Maybe that way hautaweza kupata laana. Haleluya. Hautaweza kupata laana. Bwana asifiwe. Hey, baba yako alikufa, sasa sababu hayuko, kuna kitu haiko imeletwa. Sasa we Boniface mtoto wako ndiye anaenda kupokea hizo vitu za tradition. Na unasikia mataabiko. Sasa we Gracia, sababu ndiye ameitwa huyo mwenye kuenda, sasa Gracia wako anaenda, sababu ameitwa huyo, anashikanishwa na hizo vitu. Bwana asifiwe. Laana inaingia. So they become a hedge of protection in one's life. A hedge of protection in one's life. Hallelujah. Bwana asifiwe. A hedge, ukuta ambao unakuzingira. Numbers 22, verse 6, 12, and verse number 38. Numbers. Inaongea kuhusu Balaam na Balak. Haleluya. Na sisi wote tunajua hiyo story vile ilikuwa inaendelea. Haleluya. Bwana asifiwe. Balak na Balaam. Balaam alikuwa divine, alikuwa ametafutwa na Balak, the king of Amorites. The king of Amorites. Haleluya. Wakati wa Israeli, haleluya, Waisraeli waliweza kuvamia na wakamshinda mfalme Sihon na Og wa Bashan. Haleluya. Bwana asifiwe. Mfalme Baraka akakuwa na uoga sana because hao watu walikuwa na nguvu sana. Aliona kile kilitendeka kwa Bashani, kwa Sihon na Og, na akakuwa na wasiwasi mwingi sana, lakini akajua kuna mahali nitaenda kutafuta usaidizi. Kuna mtu ambaye nitamuita, ninajua kuna uwezo wa kulaani na kuna uwezo wa kubariki, ili anisaidie, because the only way ambayo naweza kushinda hawa watu, haleluya, ni ikiwa kuna mtu ataintervene hizo nguvu zao zote aneutralize. Haleluya, Bwana asifiwe. They was powerful. So akamuita Balaamu, akamwambia kuja, kuna watu ambao wametoka Misri wamekuja na ni wengi. Haleluya, they are powerful. So akamwambia naomba ukaweze kuwalaani. Haleluya, Bwana asifiwe. Uwalaani ili nguvu zao ziweze kuisha. So njia moja nguvu zako kuweza kuisha ni kupokea laana. Ukipokea laana hauna nguvu. So Baraka akajua kwamba hao watu nguvu zao wakipokea laana.
Haleluya. Lakini anaongea kuhusu watoto ambao walikuwa na hedge. Haleluya. Kupitia baba yao waliowatangulia. Haleluya. Kuna baraka ambazo zilikuwa zimesemwa. Generation Mungu alikuwa amesema. Bwana asifiwe. So Balaam anafika pahali anamwambia hauwezi laani wale ambao Mungu amebariki. Haleluya. Hauwezi kuwalaani. Sina huo uweza wa kuweza kuwalaani wale ambao Mungu amebariki. Bwana asifiwe. Verse 6 inasemaje? Haleluya. Anamuita Balaamu anamwambia, now come and put a curse on these people because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that whoever you bless is blessed, and whoever you curse is cursed. Verse number 12. But God said to Balaam, do not go with them. You must not put a curse on those people because they are blessed. Hallelujah. Ni Mungu anamwamrisha. Naambia, you are not supposed to put a curse on those people because they are blessed. Hallelujah. Niko hapa kusema ya kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo kuanzia siku ya leo kuachilia laana juu ya maisha yako, sababu utakuwa umebarikiwa na baraka zitakuwa zimetoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Zitakuwa a hedge of protection kwako na watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Hata mganga hataweza. Haleluya. Hataweza. Verse 38, then. Hallelujah. I have come to you now, Balaam replied. But I can't say whatever I please. I must speak only what God puts in my mouth. Hallelujah. Nitaongea tu kile Mungu ataweka kwa kinywa changu. Siwezi ongea kitu kingine chochote. Kwa hiyo adui yako hatakuwa na uwezo. Adui wako watanena baraka. Badala ya laana watanena baraka. Badala ya kukuangusha watakuinua, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu amesema. Hawatakuwa na uwezo, hawatakuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kile tu Mungu amesema kukuhusu, hata adui yako atasema hivyo. Kwani Mordekai aliinuliwa na nani? Nani alimzungusha tauni Mordekai? Adui yake mkubwa mwenye alikuwa anataka kumuua. Haleluya. Adui yake mkubwa. Hata wewe adui zako watakuinua. Bwana asifiwe. Hawataachilia laana, hatakuwa na hiyo uwezo. Uwezo wananyang'anywa katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kukulaani wamenyang'anywa katika jina la Yesu Kristo. Hautalia tena kwa sababu ya huyo adui. Haleluya. Numbers 23 verse 8. Verse number 20. I have received the command to bless. He has blessed, and I cannot change it. Hallelujah. I cannot change it. Adui yako hataweza kubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hawataweza kubadilisha. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na uoga. Adui hataweza kubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Sijui. Haleluya. Sijui ni nani ambaye mlipitana amezuilia baraka zako. Haleluya. Amezuilia baraka yako. Nilikwambia uende uchunguze, uangalie. Kuna kitu nilisema, kuna kitu nilifanya, kuna kitu sikipendi kimesababisha hii kuhangaika na kustruggle kwako. Haleluya. Hii meza ya Bwana wazee ileteni.